Shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi. Jitokeze kushiriki uchaguzi.
Nisikilize bwana, ndugu yangu bwana. Unajua kwenye mambo ya biashara, twende kwenye biashara moja kwa moja.
Sawa.
Tuzungumze maneno yanayoeleweka, sawa?
Sawa.
Wewe unaniambiaga Kapalai, niletee nyama nzuri huko kutoka Masaini. Mimi nahangaika Masaini na kuletea wewe nyama nzuri hapa. Lakini mbona kwenye kunipa hela ndio inakuwa mtihani mpaka nifuatilie, yaani nianze kuzungukia tena hela mpaka huku ndugu yangu.
Kapalai ndugu yangu, sio kama nimesema sikupi hela yako. Nimekwambia hela yako nitakupa. Naomba nivumilie, bado sijapata. Nikipata nakutumia ndugu yangu.
Shida yako ni moja. Wewe una ile style ya kusema nitakutumia kwenye simu, nitakutumia kwenye simu. Nakwambia mimi kule mtandio unasumbua.
Kapalai. Mbona unapandisha moli hivyo?
Hapana bana, huyu jamaa wangu bana hapa namleteaga mzigo wa nyama hapa kama unavyoona.
Ndio.
Sasa kwenye kulipa hela ndio inakuwaga shida. Anasema ngoja nitakutumia kwenye simu. Mimi namwambia kule mtandio unasumbua kwa nini bwana? Hebu fanya utaratibu.
Lakini wewe na matatizo bwana, mimi pia ni mtu ambaye ananikopeshaga sana.
Kweli?
Yeah.
Ah, mnafanyaga nyie na nyie biashara zenu?
Yeah. Hebu utaniandalia nyama nusu hapa.
Oh.
Sasa hivi umeshapata fununu kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mtaa?
Eh. Hiyo najua. Najua na mimi nimeshajiandikisha kila kitu. Mpaka mipaka mimi tayari nimeshajua kwamba mpaka huu hapa mtaa wa kwenu, mtaa wa mtu mwingine. Mimi nimejiandikisha kwenye mtaa wangu. Lakini sasa kitu moja dadi. Kinachoniumiza kichwa pale natakiwa kuchaguliwa ni nani? Yaani hapo tu mimi kichwa changu kinafurugika, yaani nikifikiri hivi sasa pale nimchague nani na nani anatakiwa hapa, nani na nani anatakiwa. Hiyo ndo bado kujua.
Okay, iko hivi. Kamati ya serikali ya mtaa ina wajumbe 6. Katika wajumbe 6 mmoja wapo ni mwenyekiti mwenyewe. Lakini pia inakuwa na wanawake hao wawili ambao ni wa viti maalum. Sijui umeelewa?
Ah, kweli pale ni mwenyekiti alafu na wajumbe ni watano.
Ambao ni watano. Ukimjumlisha na mwenyekiti mwenyewe anakuwa wajumbe wangapi?
Wanakuwa sita.
Yes.
Ah, kumbe hapo sasa mwenyekiti wajumbe sita.
Yeah.
Lakini pale akina mama lazima hiyo mbili. Wafiti.
Yeah, kwa sababu wale ni viti maalum.
Ah, okay. Sasa na si wanasemaga mtu aliyevaa miwani naye akili safi sana.
Umeshaelewa?
Wewe mimi nakuelewa.
Sasa Kapalai, katika utaratibu ambao nimekuelekeza kuhusiana na kamati ya serikali ya mtaa, mimi ndugu yako nagombea mwenyekiti.
Ah. Bwana. Safi sana kijana. Na vijana ni nguvu ya leo. Unajua hata watu wanashindwa tu kuelewa. Walishazoea eti mambo ya serikali ya mtaa wanaogombea lazima wawe wazee tu.
Hiyo haipo saa hizi.
Kumbe sio hivyo. Vijana huwa tumefikisha, walisema tumefikisha miaka mingapi ile walisema?
Kuanzia miaka 21 kuendelea unatakiwa kuwa mwenyekiti.
21 na kuendelea. Kuisha basi, unaona miaka mingapi?
Bwana, 21 na kuendelea.
Ah, basi umepita.
Kula yako.
Wewe ndio unaanza kupiga kampeni kidogo kidogo.
Yaani ndo nakuelekeza hivyo, wewe ndugu yangu unajua kula yako lazima niipate.
Ai, basi imeisha hiyo. Imeisha ndugu yangu.
Hussein, wewe sio mtu wa kuniangusha.
Imeisha hiyo.
Mimi najua kabisa kula yako nimeipata.
Usijali ndugu yangu.
Hebu niwekee nyama kwanza.
Ase, umefanya kitu cha maana sana. Unajua kuna vitu vingine watu vijana wanaogopa tu. Na wanaogopa bure.
Uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 Ubungo, kajiandikishe upige kura.